Going to court.
Viongozi kutoka chama tawala cha Jubilee hii leo wameelezea kutoridhishwa kwao jinsi tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ilivyoendesha uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa.
We had opportunity to meet our teams who are involved in the Kiambaa by-election, and it gave us an opportunity to talk at length at some of the things that have which transpired in Kiambaa, which is the way forward.
Hii ni baada ya chama hicho kukosolewa kwa kumwaibisha rais baada ya kushindwa katika uchaguzi huo mdogo, wakilaumiana wenyewe kwa wenyewe.
Take this opportunity to thank the HE, His Excellency the President, the Jubilee Party, the 21,000 voters of Kiambaa who voted for me.
We have agreed that we will rejuvenate our party. Very soon, you will see the Jubilee flag, the Jubilee activities in all parts, in all corners of the Republic of Kenya, and therefore our competitors will be ready and be prepared to face the might of the rejuvenated party, Jubilee.
Wakiongozwa na naibu mwenyekiti David Murathe, viongozi hao wamesema kuwa walighadhabishwa na IEBC kwa kukataa kuhesabu kura upya hata baada ya utata kutokea katika zoezi la kuhesabu kura.
Hatujaridhika na jinsi IEBC ilitendea candidate wetu, because when you are not satisfied with the result and you want a recount, they cannot refuse not to give you a recount.
Hata hivyo, wachanganuzi wa kisiasa wamebaini kuwa itamlazimu rais kuchukua hatua kali za kidharura ili kuzuia meli ya Jubilee kuzama.
I strongly believe that anybody who thinks that the Jubilee has so many center of power is lying. There's only one center of power, and that is President Uhuru Kenyatta. The question is, has he provided a good leadership of Jubilee Party? That is a fundamental question. Is that his mode of operandi? Maybe. Is he a hands-off person so that everybody can do their work? Yes. But if he refuses to see nonsense taking place in Jubilee, no nonsense will take place.
Malumbano ya ndani kwa ndani baina ya viongozi na wabunge wa chama hicho ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea chama hicho kuzorota. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Michael Agwanda akieleza kuwa ni rais tu ana jawabu.
Our Central Province be getting liberation for the first time to elect their own without intimidation of a presidential aspirant? These are fundamental questions that everybody is asking, and the answer is solely left with the president, who is the leader of Jubilee Party.
Giverson Maina, K24, Nairobi.